Tutazame kwa upande wa magazeti yaliyotufikia hapa studio, na moja kwa moja nikianza na gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ambapo habari kubwa ni vita dawa za kulevya ya pamba moto, watuhumiwa 257 wakamatwa Dar es Salaam, misukosuko kukamatwa na kushitakiwa, Wema ahamia Chadema, Steve Nyerere ahojiwa polisi, sauti yake kusikika mitandaoni, lakini tetemeko la piga Rukwa na kujeruhi. Sakata la wakimbizi Msumbiji kutatuliwa. Habari kamili ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Lakini vile vile kuna habari nyingine inasema mke wa bilionea Msuya ashitakiwa tena kwa mauaji. Ni Habari Leo liko Jumamosi ya leo linavyoandika. Zanzibar Leo, habari kubwa inasema Balozi Saif atembelea mashimo ya mchanga Donge, lakini hatuna wanafunzi vilaza. Ni Suza anasema hivyo, kiongozi kutoka huko Zanzibar. Habari kamili ni ukurasa wa sita. Hiyo Suza wanasema hakuna wanafunzi vilaza, hiyo ni kutoka huko Zanzibar. Lakini vile vile kuna habari nyingine inasema TCRA ya vikunjulia makucha vituo vya TV na radio. Na habari nyingine ambayo imedokezwa pia hapa, Mzee Mwinyi yu hai, ni serikali inasema hivyo, ni kutokana na uvumi ambao jana ulikuwa umetapakaa kwenye mitandao ya kijamii. Mtanzania Fikra ya Kinifu, habari kubwa inasema nimevaa gwanda tayari kwa mapambano, ni Wema anasema hivyo. Lakini Steve Nyerere mikononi mwa polisi. Na habari nyingine inasema mafuriko yaua maharusi wakitoka kufunga ndoa. Ndivyo ambavyo gazeti la Mtanzania linaonekana katika ukurasa wake wa mwanzo. Sauti ya Watu Tanzania Daima, ukitaka kujua timu yangu njoo Taifa Leo, ni Lowassa anasema hivyo. Lakini Wema avaa gwanda Chadema, asema yupo tayari kwa mapambano, aeleza CCM ilivyomtesa na kumdhalilisha. Ni habari kamili inapatikana ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini masikini Yusufu Manji akamatwa akiwa amelazwa hospitalini, alala tena mahabusu. Lakini mafuriko yaua maharusi, wamo wapambe na ndugu zao, gari lao la sombwa na maji. Ni Tanzania Daima ukurasa wake wa mwanzo. Uhuru ukurasa wa mwanzo, habari kubwa mvua ya ua, wamo maharusi waliosombwa na mafuriko. Na kuna habari picha hapa inaenda sambamba na habari hiyo, ambapo inaonyesha miili ya maharusi Minisilo mwenye miaka 25 na mkewe Nembris Mungaya mwenye miaka 20 ikifikishwa katika chumba cha kuhifadhia maiti katika hospitali ya mkoa wa Mount Meru mjini Arusha. Hiyo ilikuwa ni jana, ambapo maharusi hao walifariki dunia baada ya kusombwa na mafuriko walipokuwa wakitoka kufunga ndoa ya kimila katika kijiji cha Timbolo, kata ya Sambasha, wilayani Arumeru mkoani Arusha. Ndivyo ambavyo inaonekana hili gazeti la Uhuru katika ukurasa wake wa mwanzo. Na habari nyingine ukiachana hiyo inasema madiwani Dodoma wanyoshiana vidole. Habari kamili ukurasa wa 5. Lakini vile vile Askofu Mokiwa alonga, sijawahi kuuza mali za kanisa wala kuiba, kufanya ubadhilifu wowote, na mwenye ushahidi wa wizi wangu ajitokeze awe mwanaume. Ndivyo ambavyo gazeti hili linaandika. Ni nukuu hiyo kutoka kwa Askofu Mokiwa akilonga. Lakini Steve Nyerere mbaroni. Ni gazeti Uhuru. Daily News ukurasa wake wa mwanzo, kiwanda cha sukari sasa kufufuliwa. Ni kiwanda cha sukari ambacho kipo huko Mbigiri mkoani Morogoro. Na habari nyingine inasema Watanzania waliofukuzwa Msumbiji swala lao basi kujadiliwa na serikali za nchi hizo mbili. Lakini maharusi wapya wawili, wanandoa wawili wapya wao ni miongoni mwa waliofariki katika mafuriko yaliyotokea huko Arusha. Ni gazeti Daily News inavyoonekana katika ukurasa wake wa mwanzo. Lakini serikali ya Uingereza kusaidia vita dhidi ya ujangili wa tembo. Tutazame upande wa michezo na burudani, tukianza na gazeti hili hili la Daily News. Hapana, habari nyingine kubwa zaidi ni Simba Yanga leo katika mechi ya kuamua nani bingwa. Ndivyo ambavyo linaandika gazeti hili la Daily News. Lakini vile vile Ongala wataka mashabiki wa Majimaji kuwa watulivu wakati huu ambapo timu hiyo sasa imeendelea kuelekea katika kushuka daraja. Lakini Arusha na Moshi watafanya tamasha la kupinga matumizi ya dawa za kulevya. Na habari nyingine ambayo ni kimataifa zaidi anasema Leicester City sasa yamtazamia Roberto Mancini, ni baada ya kumfukuza kocha Claudio Ranieri. Uhuru upande wa michezo na burudani, nipo sana Man United, ni Wayne Rooney anasema hivyo, ipo kimataifa zaidi, ndivyo wameanza hawa gazeti Uhuru upande wa michezo na burudani. Lakini Yanga vs Simba ni mechi ya kisasi, Akrama kuwaamua wapinzani wa jadi. Lakini Mancini anukia Leicester City, Cazorla benchi mpaka mwisho. Lakini Komela ya mtoa Dayna Nyange ni nyimbo hiyo. Kwa upande wa burudani ni gazeti Uhuru linavyoonekana katika ukurasa wake wa michezo na burudani wa mwisho. Lakini Tanzania Daima upande wa michezo na burudani, Azam FC yaifuata Simba robo fainali kombe la shirikisho, lakini Batarokotaga kunyavu leo ni kuelekea mechi ya Simba na Yanga. Ukitaka kunijua njoo Taifa, ni Lowassa anasema hivyo, ni kuelekea mchezo huo wa watani wa jadi Simba na Yanga. Mtanzania upande wa michezo na burudani, tusubiri dakika 90 ni kuelekea mechi ya Simba na Yanga itakayopigwa saa 10 za jioni kwa saa za Afrika ya Mashariki. Lakini upepo wa ligi kuu umevuma, tusubiri hatima yake, ndivyo ambavyo naandika. Lakini kimataifa zaidi, Ranieri atupiwa virago Leicester City. Zanzibar Leo upande wa michezo na burudani, wanatokaje leo? Ipo katika mtindo wa swali ambapo ni kuelekea mechi ya Simba na Yanga. Lakini chipukizi yaichapa Islanders 2-1 ni kutoka huko Zanzibar, mchezo uliochezwa huko katika uwanja wa Gombani ambapo Young Islanders wao wamefungwa na chipukizi katika mchezo wa ligi kuu Zanzibar kanda ya Pemba. Na kimataifa, Man U yapangiwa FC Rostov katika mechi ya Europa. FC Rostov yenyewe ni ya Urusi katika kombe lile la Europa. Habari Leo upande wa michezo na burudani, hawachomoki leo, ndivyo ambavyo linaandika gazeti la Habari Leo, ni kuelekea mechi ile ya Simba na Yanga, na kuna takwimu mbalimbali ambazo zinaonyesha mechi hiyo katika historia, lakini vile vile timu hizo tangu zianze kukutana na ufungaji na kadhalika, na kuna picha za makocha wawili wa timu hizo. Yupo hapa Joseph Omores Omog wa Simba, lakini George Lwandamina wa Yanga. Ndivyo ambavyo gazeti Habari Leo inaonekana ukurasa wake wa michezo na burudani. Tutazame sasa magazeti yanayoandika habari za michezo peke yake, ambapo nalo gazeti Championi hapa ambalo habari kubwa ni ile ile, Simba waikatalia Yanga. Lwandamina, kwani wao ni wanyama tu waogope? Simba ya upandia ndege ushindi. Omog atamba, ni kuelekea katika mechi hiyo itakayofanyika leo katika uwanja wa Taifa. Lakini Tambwe avunja rekodi ya baba yake Manara. Ni nini hiyo? Basi ukurasa wa ndani wa gazeti hili inao undani zaidi. Lakini Yanga wakijipindua tu imekula kwao mazima, ni Juma Luizio anasema hivyo. Na habari nyingine ukiachana na hiyo anasema Wema ajiunga na Chadema apewa bodyguard maalum. Wema ajiunga na Chadema apewa bodyguard. Kuna kidokezo hapo, mlokole kuchezesha Simba na Yanga. Ni nani huyo? Matthew Akrama, bila pana shaka. Ukurasa wa mwisho ni michezo lakini kimataifa. Rooney agoma kuondoka Man United kuivaa Southampton kesho. Lakini kina Samatta wapewa ndugu zao Europa. Ni KRC Genk, timu wanaochezea Mbwana Samatta, mchezaji wa kulipwa kimataifa wa Tanzania, itakapocheza na wenzao Gent ya huko huko Ubelgiji. Ndivyo ambavyo inaandika gazeti la Champion katika ukurasa wake wa mwisho. Tazame bingwa sasa. Refa wao ni Matthew Akrama. Wakitaka pumzi tu wakikata pumzi tu imekula kwao. Ni kuelekea mechi ya leo. Hapana shaka hii mechi imepewa uzito wa juu katika magazeti yote kwenye kurasa za michezo. Kwenye upande mwingine pia nasema nimevaa gwanda, nipo tayari kwa vita. Ni upande wa burudani, Wema Sepetu ajiunga na Chadema. Ndivyo ambavyo gazeti hili pia limedokeza katika ukurasa wake wa mwanzo. Ukurasa wa mwisho ni kimataifa zaidi. Mmebugi Mourinho akerwa kutimuliwa Claudio Ranieri na klabu ya Leicester City, lakini Ronaldinho arejea Barcelona. Ni kivipi? Basi ukurasa 23 una undani wa habari hiyo. Lakini Europa League, Man United yapewa Rostov 16 bora, ndivyo ambavyo linaandika. Lakini Balotelli, chunga sana nitakukata ulimi wako. Ni Mino Raiola ambaye moja kwa moja ni wakala wa huyo Mario Balotelli, ambapo amekuwa akimjuza kwamba yeye inabidi awe mtulivu ili aendeleze soka lake. Na gazeti la Bingwa basi ndio linanifanya mimi nifikie tamati ya kutazama magazeti katika sehemu ya pili ya kipindi hiki cha Asubuhi Njema na